Katika mazingira ya njaa, yani alikuwa tu hajala na yani alikuwa tu mazingira kwamba hajala kitu chochote, anaonekana hajala, lakini pia alikuwa anaonekana amechoka sana.
Mm. Mm. Na labda ulipomuuliza kwa nini labda amechoka alikujibu nini?
Mimi sikumuuliza, maana yake nilipokutana naye akawa tu ameomba msaada. Kwa hiyo mimi nilichofanya pale nikampa hela kidogo kwa ajili aende akanunulie chakula, ndo nikamkabidhi yule mtu.
Mm. Sasa ni kwamba Esther inavyoonekana kwenye media mbalimbali inasemekana kwamba wewe ulikwenda kumtelekeza Esther kwa Baba Jose. Ilikuwaje? Ilikuwaje kwaje? Kwa nini usingeenda naye nyumbani kwako? Kwa nini ilikuwaje mpaka ukaenda kumpeleka kwa Baba Jose? Mpaka Baba Jose ukamwachia msala akakimbia?
Nilivyomuona kiutu uzima, niliona kabisa kama anahitaji kuanzisha mahusiano na mtu.
Kwa hiyo ulimuona ni kwamba Baba Jose alikuwa na shida na mtu?
Sikuona kama ana shida, lakini kwa mimi
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa nakujia hivi punde. Kaka mambo vipi?
nilipoa sana.
Pole na majukumu ya hapa na pale.
Sasa tumeshapoa, shida ni za kwetu hizi.
Kaka samahani, we inavyosadikika ni kwamba wewe ulikutana na Esther na Esther ukaamua kwenda kumtelekeza kwa Baba Jose. Ilikuwaje kwaje?
Mimi sikumtelekeza, isipokuwa kwamba mimi nilikuwa na haraka na shughuli ambayo nilikuwa naifanya, kwa sababu mimi mara nyingi huwaga nafanya shughuli za kukatakata mkaa.
Mm.
I mean kutengeneza yale matanuri ya mkaa, sijui unayafahamu. Sasa ina maana nilipokutana
Mm.
na yule mtoto pale, mimi nikawa tanuri langu la mkaa linawaka moto tayari, nimeshaliwasha moto.
Mm.
Sasa kwamba nikisema nichelewe chelewe, ina maana tanuri langu la mkaa litaungulia, yani nitaambulia tu majivu, sitaambulia mkaa wala cha nini.
Mm. Ndio.
Na ndio maana nikamwambia yule mtu ambaye alikuwa anakuja kujumua mkaa kwangu, bwana uje uchukue nani, umchukue huyu mtu uondoke naye, labda umpeleke sehemu ambayo zinaeleweka.
Na kwa upande wa Esther, Esther ulimkuta katika mazingira gani?
Alikuwa tu na sita kuwa naye kwa sababu mimi nimeoa. Kwa hiyo niliona sitaweza, kwa hiyo ndo nikampa ile baba Jose kwamba huyu mtu hebu fanyaje, nenda naye kwanza.
Mm.
Ile si unajua kama wanaume waga tunapasiana, unaona huyu mtu kama mimi bwana simtamchezea tu, nampasia mwanaume mwenzio.
Na kwa nini ukuamua kumpeleka sehemu yoyote, sehemu nyingine, ukaamua kumpeleka kwa Baba Jose? Baba Jose ni nani yako?
Ni mteja wangu ambaye waga anakuja kujumua magunia mkaa.
Je, mpaka sasa hivi nakuwa unajua Baba Jose alipo?
Kwa sasa hivi sijawasiliana naye tokea hili swala litokee.
Tangia swala hili litokee. Sasa ni kwamba Esther anavyodai kwenye media kwamba wewe ulimtelekeza. Je, ni kweli?
Sio nilimtelekeza, labda kwa mtazamo wake anaweza kaona nilimtelekeza kwa sababu mimi labda sikutaka kile ambacho yeye alikuwa anataka.
Labda ulipomuuliza alikwambia yeye labda anatokea wapi?
Yani nilivyokuwa nimeongea, mimi sikuongea naye muda mrefu, lakini nilipokutana naye nikamwambia vipi, akasema safi mzima, vipi, akasema mimi nimechoka sana, lakini pia hapa hata mazingira yangu ya njaa, yani na njaa sana, sijala tokea jana.
Mm. Mhm.
Basi nilipokutana naye pale,
Na kwa nini labda ukumchukua labda ukaamua kumpeleka kwako na baadaye yake ukaamua kumuuzia mwenzako msala? Unajua ule ni msala ule. Alafu wewe alikwambia kwamba Esther yeye ni mwanafunzi.
hilo mimi hakuniambia wala sikuuliza kwanza.
Ulimkuta akiwa na uniform au ulimkuta yukoje?
Alikuwa amevaa tu nguo za kawaida za kiraia vile.
Alikuwa maana yake hajavaa uniform, si ndio?
Hajavaa uniform na vile alikuwa amenyoa kabisa, ameweka hadi wei hapo.
Alikuwa ameweka wei.
Alikuwa ameweka hadi wei.
Kwa maana yake ni kwamba yeye ulipomuuliza labda anahitaji msaada gani, labda alikujibu chochote.
Yaani kwa muonekano wa haraka haraka mimi nilivyomchukulia nichukulia kama hawa wadada makahaba wanaojiuza.
Kwani kitu gani ambacho kilikufanya labda ukamuona yuko hivyo?
Vile alivyokuwa amevaa, kwa sababu alikuwa amevaa sketi fupi, lakini pia alikuwa amenyoa kiduku na wei hapa kachola. Sasa mimi watu wa hivyo waga naona kama vile ni hawa wadada wanaojiuza.
Kidesturi kwa upande wa sisi wa kiume, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwanaume, ukimwona binti yoyote mara nyingi, ukimwona binti yoyote lazima umuulize unaelekea wapi. Wewe ulimuuliza hilo swali?
Nilimuuliza kwa sababu tulikutana naye kwenye kinjia kidogo hivi kwamba eneo la poli tuseme.
Alikwambia anaelekea wapi?
Akasema naelekea tu mtaani huko.
Akakwambia anaelekea mtaani. Sasa wewe ulijuaje kwamba anahitaji msaada kwamba pa kukaa?
Kuhusu kukaa mimi sikujua kama anahitaji msaada wa kukaa, ila mimi nilijua tu labda anahitaji msaada wa kula tu.
Wakula. Labda ulimpeleka mgawani au wapi au hotelini?
Nilimpa hela, nilivyompa hela ina maana ndo huyo nikawasiliana na huyo baba Esther.
Mm.
Nilivyowasiliana naye ndo akamchukua. Nikamwambia aje amchukue, akamchukua ndo akaenda naye huko mtaani.
Baba Jose.
Baba Jose, Baba Jose.
Okay. Sasa ni kwamba kuna issue ambayo imetokea, nafikiri umeisikia kwamba Esther anavyodai kwamba yeye amebakwa na Mwalimu Jimmy. We je, ulivyomkuta kuta mazingira uliyomkuta, ulikuta kweli labda amebakwa, labda kuna kiashiria chochote ambacho kinaonekana kweli amefanyiwa kitendo kama hicho?
Hapana, kwa sababu hapana, alikuwa tu vizuri kwa sababu kama kutembea alikuwa anatembea vizuri. Labda kama walifanya tu mapenzi ya kawaida. Lakini kusema alibaka kutembea alikuwa anatembea tu vizuri. Kuhusu kuchoka mimi najua tu labda ilikuwepo njaa.
Kwamba unahisi Esther anaweza kama anamzingizia labda Mwalimu Jimmy labda anaichafua shule yake.
Kabisa.
Anaichafua shule.
Kwa sababu yeye ukiangalia ni mimi nilivyomuona, yani kwanza mimi nilijua ni mwanamke anayejiuza. Kwa hiyo nilimchukulia ni mtu ambaye hawezi kubakwa bwana yule.
Mpenzi mtazamaji, mbele yako nafikiri mbele yako ni kijana ambaye inasemekana ni kwamba ndio aliyekutana na nani? Na Esther. Bado tunaendelea kupiga naye story hapa mbili tatu. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Sasa wana Baba Jose anatafutwa. Wewe utakuwa unafahamu labda popote alipo kwa sababu ni mteja wako.
Tokea limetokea ile swala. Kwanza tokea nimemkabidhi yule mtu siku ile. Hakuja tena kuchukua mkaa kwangu. Wala nikimpigia simu hakupatikana tena.
Hakupatikana tena. Labda sasa watu kwa ujumla wanaonekana kwamba Esther yeye alivyomoja wanasema kwamba alikuwa anakutana na vitu ambavyo sio vizuri kwenye shule na ndio maana akakimbia. Wewe unasema nini?
Kwamba alikuwa anakutana na vitu vizuri kwa maana
Yaani alikuwa anakutana na vitu vibaya. Yaani maana yake ni kwamba kuna vile vitu manyanyaso au mateso shuleni ndio aliyofanya mpaka akakimbia shule. Je, wewe unaliafiki hilo?
inawezekana tu kama yeye alikuwa anatongozwa kama hivyo anasumbulia sumbulia, inawezekana labda aliona kwake ni manyanyaso. Unajua na kingine kutongoza anaona ni mateso.
Kwa mtazamo tu uliomuona Esther, unajua kuna mtu ambaye ukikutana naye unaweza ukajua huyu ana tabia nzuri, huyu ana tabia mbaya. Kwa mtazamo Esther alikuwa anaonekanaje?
Ndio hivyo nilivyosema mimi anaonekana kama vile kahaba malaya tu.
Sasa yule bwana unaambiwa ni mwanafunzi wa kidato cha 5.
Sawa, inawezekana pia.
Wewe labda alikwambia chochote?
Mimi sikuongea naye, labda najua
Baba Jose labda baada ya kumuuliza ulivyompeleka kule, labda Baba Jose alikwambia chochote kwamba bwana huyu inaonekana ni mwanafunzi, labda alikupigia simu akakwambia hivyo?
sikuwasiliana naye kabisa tokea alivyomchukua yule mtoto.
Kwa hiyo kwa Baba Jose ni kwamba ulimpeleka kama akapate hifadhi au akafanye kazi?
Nilimpeleka ili aende yani nilimkabidhi ili ampeleke mtaani. Maana alikuwa na basikeli, tuseme alimpa kama vile alimpakia mle, akampeleka mtaani sehemu nzuri ya kula akala. Kwa hivyo vilivyoendelea kwa sikufahamu.
Hukufahamu vilivyoendelea.
Ndio.
Okay. Labda sasa watu kwa ujumla unawaambia nini kwa hiki kilichotokea?